Kwa sababu niliona pale kwenye comments Aziz Ki pale akakwambia mbona hujaenda Barcelona?
Mimi amuna, mimi sio kwa sababu anajua mimi ni Barcelona.
Ah, okay. Kwa timu yako ni Barcelona sasa.
Yes.
Fiston, unazungumziaje zawadi ya Aziz Ki ya jezi maalum umepatiwa leo?
Alinipigia simu kwa sababu asubuhi nilimpigia, nilimwambia bwana niko hapa Tanzania kwa sababu nilirudi jana usiku. Nilimpigia asubuhi nimemwambia atakuja kuangalia game, akaniambia atakufungia goli, hajanifungia goli na ameniambia atanipa zawadi ya jezi baada ya mechi na amenipa.
Kwa nini likizo nyingi ni Tanzania na si sehemu nyingine kama Kongo wapi?
Nimetokea Madrid.
Umetokea Madrid.
Ndio nimerudi hapa kwa sababu familia yangu iko hapa na wao walikuja likizo hapa na mimi hapa natakiwa kwenda timu taifa kwa sababu tunacheza na nyinyi tarehe 10 na tarehe 15.
Yeah. Mchezo huo unadhani utakuwa ni mchezo wa namna gani? Tanzania dhidi ya Kongo kufuzu AFCON.
Tanzania anatakiwa ashinde mechi moja au a draw afuzu, na sisi tunatakiwa tushinde mechi moja tufuzu moja kwa moja. Kwa hiyo tutapambana.
Fiston, umecheza Tanzania, umecheza na Misri, pengine tupe utofauti wa ligi hizi mbili.
Ligi ya Misri kuna timu ambayo unaweza unaangalia leo anapata hata tano nini, mnakuja mnafungwa. Yaani ligi ngumu sana na wazee wengi wanacheza, wakubwa wanajua mpira. Kipindi ambacho ulikuwa wadogo ulikuwa unamwangalia na leo umekuwa, leo unacheza naye ligi moja. Yaani timu nyingi ya kwamba wanapambania ubingwa na mwisho wa siku Al Ahly ndio anachukua kwa sababu kila kitu Misri.
Jamani, swali moja la mwisho.
Kwenye upande wako, labda msimu huu unakwenda kuanza hivi karibuni, kuna unategemea kuwa mfungaji bora wa ligi kuu ya Misri?
Inshallah nadhani nitapambana kwa sababu msimu wangu wa kwanza hapa Tanzania nilikuwa nyuma ya George Pole na msimu wa pili nilimaliza top scorer. Kwa hiyo msimu huu nimemaliza na magoli 17, nyuma ya top scorer alikuwa na 18. Msimu huu unakuja tutapambana sana na inshallah tutachukua.